Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Thumma as-salatu was-salamu al-atammani al-akmalan ala al-hadi ila siratin mustaqim. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Nabiyyina wa habibina wa muallimina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wat-tabi'in lahum bi ihsan ila yawmi yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman nafi'a. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala: thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Suratu Sajda aya ya 9. Leo inawezekana ikawa ni siku ya 9-9 leo. Ramadhani mwezi wa 9. Leo pia ni Ramadhani ya 9. Alafu kwenye tafsiri pia tuko kwenye aya ya 9. Kwa hiyo 9 leo imepata bahati yake. Haijakusudiwa lakini ndio imetokea. Ni aya moja ambayo tumeisoma na ndiyo aya ya majlisi ya leo insha Allahu Taala, ikiwa inahitimisha maumbile ya mwanadamu jinsi alivyoumbwa na Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo aya inahitimisha maelezo ya uumbaji wa Allah Azza wa Jalla, jinsi alivyomuumba mwanadamu. Tupate tarjama aya hii kisha twende kwenye mengineyo. Thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhihi. Thumma sawahu, kisha Allah Azza wa Jalla akamtengeneza, akamweka sawa sawa huyo mwanadamu. Wanafakha fihi min ruhihi, na akampulizia roho yake, akapuliza kwenye kiwiliwili chake roho yake. Waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida, kisha Allah Azza wa Jalla akakujalieni kusikia na kuona na nyoyo. Qalilan ma tashkurun, ni uchache mnavyoshukuru. Kwa hiyo katika aya hii Allah Azza wa Jalla anaeleza namna alivyotia uhai kwenye kiwiliwili cha mwanadamu na mambo aliyompa huyo mwanadamu ili iwe ni milango ya kumtambua Allah Azza wa Jalla, kuweza kupata mazingatio, kuitambua haki. Lakini pia kupitia hizo neema alizompa mwanadamu anatakiwa amshukuru Allah Azza wa Jalla katika neema hizo. Kwa hiyo ni kama vile aya hii tunaweza kuigawa katika vitu vitatu vikuu. Thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhi, hiki ni kipengele. Waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, kipengele cha pili. Qalilan ma tashkurun ni kipengele cha tatu. Bimaana mazungumzo yetu vile vile yatajikita zaidi kwenye hivi vipengele vitatu vikuu vilivyobebwa na aya hii. Thumma sawahu, thumma sawwa Allahu azza wa jalla dhalika an-nasla wa qawwamahu wa 'addalahu bitakmili a'dha'ihi fi ar-rahim wa taswirihi ala ahsani sura. Kisha Allah azza wa jalla akamtengeneza mwanadamu, akakitengeneza kizazi cha mwanadamu. Hapa mazungumzo inawezekana yanamuelekea baba yetu Adam, wa bada khalqa al-insani min tin thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhi. Lakini pia inawezekana mazungumzo yakawa yanamuelekea mwana wa Adamu, kizazi cha Adamu, waja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhi. Kwa hiyo kwa maana ya kwanza thumma sawahu, thumma sawwa Allahu azza wa jalla dhalika al-insan alladhi bada khalqahu min tin. Baada ya Allah kumtengeneza baba yetu Adam akiwa ni dongo, akamweka sawa sawa kabla ya kumpulizia roho, yani umbile la kile kiwiliwili cha Adam kutokana na udongo, Allah azza wa jalla akakiweka sawa sawa. Ya ayuha al-insanu ma gharraka bi rabbikal karim Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma shaa rakkabak, ndio maana ya aya hii thumma sawahu. Yani Allah azza wa jalla kamuumba baba yetu Adam katika umbile bora akamweka sawa sawa. Au inawezekana anayekusudiwa kwenye maneno ya Allah thumma sawahu, almuradu bidhalika an-nasl, yani dhurriyatu Adam. Kisha Allah azza wa jalla akakiweka sawa kizazi cha Adam, bimaana kupitia yale maji ya uzazi Allah akamweka sawa mwanadamu katika tumbo au katika kizazi cha mama yake. Kwa hiyo tafsiri zote mbili hizi zinakubali, ijapokuwa wanasema inayomili zaidi ni kufasiri kwamba aliyekusudiwa hapa ni baba yetu Adam, na kama yeye ndiye aliyekusudiwa hata sisi tumekusudiwa. Sisi Allah katuumba katika yale mapito tunayopita kwenye matumbo ya wazazi wetu, na huko huko akatuweka sawa, kama tulivyoona kwenye hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu kwamba mwanadamu anapitia hatua hii, kisha anapitia hatua hii, kisha anapitia hatua hii. Kwa hiyo sisi uumbaji wetu ni uumbaji ambao Allah katuweka madhubuti, katuweka sawa sawa, sawia na baba yetu Adam. Tuliona jinsi dongo lilivyochanganywa likapita hatua hii, hatua ile, pakatengenezwa kiwiliwili kabla ya kupuliziwa roho. Kwa hiyo kila mmoja anapita katika hatua hizo kuwekwa sawa katika uumbaji wake au kuumbwa kwake. Aya hizi mpaka hapa thumma sawahu zinafanana na yale yaliyokuja katika suratul Mu'minun, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa fakhalaqna al-'alaqata mudgha fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, hakika tumemuumba mwanadamu kutokana na mkusanyo wa udongo. Umekusanywa kutoka hapa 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 hapa, akaumbwa baba yetu Adam, ambaye asili yetu ya awali kwa mujibu wa aya hii na aya tulizozisoma katika suratu Sajda ni kutokana na udongo uliochukuliwa maeneo tofauti tofauti juu ya mgongo wa ardhi. Thumma ja'alnahu nutfa, hii ni asili ya pili. Kisha mwanadamu akaumbwa kutokana na tone la maji, maniyu yumna, fi qararin makin, katika makalio makini, yakinifu au makini, bimaana kwenye kizazi cha mama. Thumma khalaqna an-nutfata alaqa, hatua inayofuata. Thumma fakhalaqna al-alaqata mudgha, hatua inayofuata. Fakhalaqna al-mudghata idhama, mifupa inatumbukizwa. Fakasawna al-idhama lahma, mifupa ile ikatiwa nyama. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, akawa mwanadamu aliyekamilika. Baada dhalika, kinachofuata ni kile kilichoelezwa katika aya hii ambayo leo tunaifasiri. Thumma sawahu, kisha Allah azza wa jalla akaweka sawasawa umbile la Adam, akaweka sawasawa umbile la mwanadamu. Taban sawasawa unaokusudiwa ni huu ambao tuko nao, ambao Allah azza wa jalla ametuelezea ndani ya Qur'an, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Kwa hiyo baada ya umbile la binadamu na Adamu kuwekwa sawasawa, kilichofuata anasema Allah azza wa jalla, wa nafakha fihi min ruhihi, Allah akapuliza katika kiwiliwili roho yake. Wa nafakha fihi min ruhihi, ay wa nafakha fi Adam ruhan min al-arwahi allati khalaqaha Allah. Baada ya kutengeneza umbile la Adam, kilichofuata akapuliziwa roho itokayo kwa Allah azza wa jalla. Au huyu mwanadamu aliyepitia njia ya manii, baada ya kutengenezwa katika kizazi, fuko la uzazi la mama yake, baada ya kukamilika maumbile ya kiwiliwili chake, kilichofuata ni Allah azza wa jalla kumpulizia roho. Taban yote yamethibiti, Adam kapuliziwa roho, na sisi ambao tumepita katika njia ya kukaa kwenye matumbo ya mama zetu pia tumepuliziwa roho.
Wa nafakhtu fihi min ruhi. Hii ni habari inayohusiana na baba yetu Adam, na sisi wengine imekuja katika hadithi ya wazi tunayoitaja sana ni hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, thumma yursilu Allahu ilayhi malakan fayamuruhu bi arba'i kalimat bikatbi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqina wa sa'id. Baada ya kuwa tayari nafakha fihi ruh, amempulizia roho. Thumma yab'athu Allahu ilayhi malakan fayanfukhu fihi ruh, kisha Allah anamtumiliza malaika kwenye hichi kichanga kilichopo kwenye tumbo la mamie, yule malaika anakipulizia roho, kinakuwa ni kiumbe hai. Kwa hiyo Adam kapuliziwa roho, na sisi ambao ndiyo kizazi chake, watoto wake pia ili tupate uhai tunapuliziwa roho. Lakini roho hii Allah Azza wa Jalla kaiegemeza kwake, wanafakha fihi min ruhihi, huyo aliyemuumba Adam, aliyetuumba sisi, baada ya kumaliza kutuumba akatupulizia roho itokayo kwake. Wanafakha fihi min ruhihi, min ruhillahi subhanahu wa ta'ala. Qala almufassirun wa adafa ar-ruha ila nafsihi tashrifan, na Allah azza wa jalla ameiegemeza roho aliyompulizia Adam, aliyotupulizia sisi, ameiegemeza kwake yeye mwenyewe kwamba ni roho yake, tashrifan, kwa ajili ya kuonyesha hadhi ya hiyo roho, wa idharan bi annahu khalqun ajib, lakini vile vile kudhihirisha kwamba roho ni kiumbe cha ajabu, wa makhluqun sharif, na ni kiumbe chenye heshima, wa anna lahu sha'nan lahu munasaba ila hadrati ar-rububiyyah, wa liajlihi qila man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Na Allah kaiegemeza roho kwake yeye kwa sababu ina jambo muhimu sana ambalo ni njia kupitia hiyo roho kumtambua Allah azza wa jalla. Ndio maana waliwahi kusema waliosema, atakayejua nafsi yake ni rahisi sana kumjua Mola wake. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah, atakayejua nafsi yake basi huyo amemjua Mola wake. Ikiwa roho ni makhluqun sharif, hakika hapa kuna vipengele muhimu viwili vya kuvizungumzia. Kipengele cha kwanza ni pale Allah Azza wa Jalla alipoiegemeza roho kwake yeye mwenyewe, akasema roho yake, thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhihi. Allah akaliweka sawa umbile la mwanadamu kisha akampulizia roho yake yeye Allah. Tuelewe maana haya maneno. Kwanza, Allah anaposema kwamba roho aliyompulizia mwanadamu ni roho yake, maana yake ni kwamba ni roho iliyoumbwa na nani? Na Allah Azza wa Jalla. Sio kwamba Allah kajitoa roho akaitoa kwake akaitumbukiza kwa nani? Kwa Adam. La, wa innama hiya ruhun makhluqatun min Allah Azza wa Jalla. Maana ya roho kuegemezwa kwa Allah ni roho iliyoumbwa na Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo hapa tunapata faida kwamba roho nayo ni kiumbe. Na Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala ameeleza takriban sababu 11 zinazoonyesha kwamba roho ni kiumbe kilichoumbwa na Allah Azza wa Jalla. Muda hautoshi kuyaeleza hayo aliyoeleza Ibn al-Qayyim. Kwa hiyo Allah anaposema roho yake au roho itokayo kwake, maana yake ni roho iliyoumbwa na Allah Azza wa Jalla, na baada ya kuiumba akawapulizia kuanzia Adam na wote waliokuja katika watoto wa Adam. Ikiwa hivyo ndivyo roho aliyoumbwa nayo baba yetu Adam imeumbwa na Allah, roho tunazopuliziwa sisi watoto wake, kizazi chake, vile vile zimeumbwa na Allah, sawia na roho aliyopuliziwa Nabiyullahi Isa, nayo pia ni miongoni mwa roho zilizoumbwa na Allah Azza wa Jalla. Nabiyullahi Isa amepata umaalum yeye wa kuitwa Ruhullahi au ruhun min Allah, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu. Kwa hiyo Nabiyullahi Isa ana umaalum katika sifa zake, anaitwa Ruhullahi, roho ya Allah, kwa maana roho itokayo kwa Allah.
Huu maalumu umetengeneza sintofahamu kwa wale ambao si Waislamu, wakahisi kwamba Isa mwana wa Mariamu atakuwa ana sehemu katika uungu, maana Allah akamuita roho yake. Lakini maana ya haya maneno ndio hii maana tuliyoelezea. Isa alayhi salatu wasalam kuitwa ruhullah au ruhun min Allah ni sahihi, bali hata wewe Muislamu ili imani yako iwe sawa ni lazima uliamini hilo. Qala alayhi salatu wassalam, man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu wal jannatu haqq wan nar haqq adkhalahu Allahu al-janna ala ma kana min al-amal. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari min hadithi Ubada ibn Samit radiyallahu ta'ala anhu. Atakayeshuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad alayhi salatu wassalam ni mja wa Allah na mtumewe, na Isa mwana wa Mariamu ni mja wa Allah na mtumewe, wa kalimatuhu, na Isa ni neno la Allah, alqaha ila Maryama, lililopelekwa na kutupwa kwa Bi Maryam, wa ruhun minhu, na Nabiullahi Isa ni roho itokayo kwa Allah. Na akaamini kwamba pepo ni haki na moto ni haki, Allah atamuingiza peponi mja huyo awe na matendo atakavyokuwa nayo. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba Isa alayhi salatu wassalam ni ruhullah, lakini tunaachana katika kufasiri ruhullah na wale wasiokuwa Waislamu. Wao wanaona kwamba ni roho ya Allah, kwa hiyo ana sehemu katika uungu, anastahili kuabudiwa. Lakini sisi tunavyoamini kama alivyoeleza wanachuoni akiwemo Ubay ibn Ka'b radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Isa ruhun min al-arwah allati khalaqaha Allah azza wa jalla. Isa ni roho, bimaana alichopuliziwa ni roho miongoni mwa roho zilizoumbwa na Allah azza wa jalla. Wastantaqaha, na roho yake ilikuwemo katika zile roho ambazo zilizungumzishwa. Alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyama inna kunna an hadha ghafilin. Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala anasema katika kufasiri aya moja ambayo inazungumzia kuhusiana na habari za Nabiiullah Isa, anasema innamal masihu abdun min ibadillah, Isa mwana wa Mariamu ni mja katika waja wa Allah, wa khalqun min khalqihi, na ni kiumbe katika viumbe wa Allah. Qala lahu kun fakan, Allah alisema kuwa akawa. Ndio maana anaitwa vile vile katika umaalumu wake kalimatullah, neno la Allah. Yani haina maana kwamba Isa mwenyewe ndiye neno la Allah, la, bali aliumbwa kwa neno la Allah, kuwa akawa. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu aywa kun fayakun, khalas, kuwa akawa. Kwa hiyo tunaposema Isa ni neno la Allah, kwa maana Allah alisema kuwa akawa, sio kwamba yeye mwenyewe ni neno. Aliumbwa kupitia neno la Allah. Allah alitoa hiyo amri kuwa akawa. Ndio maana uumbwaji wake hapakupatikana baba, bali ni amri ya Allah azza wa jalla. Allah alimtuma malaika Jibril kwenda kwa Bi Maryam kupeleka hilo neno la uumbwaji wa Nabiiullah Isa, na akawa akabeba ujauzito katika tumbo lake bila kukutana na mwanamme. Ndio maana alikuwa na wakati mgumu Bi Maryam aliposhika ujauzito wa nani? Wa Nabiiullah Isa. Na watu wamezoea kwamba mwanamke ili abebe ujauzito ni lazima akutane na mwanamme, sawa kwa njia ya sheria au kwa njia isiyokuwa ya sheria. Sasa yeye kabeba ujauzito, maskini hakuwa mwanamke mwenye tabia mbaya wala hana mume. Kwa hiyo ikampa wakati mgumu, watu wangu watasemaje? Allah ameeleza hayo katika suratu Maryam na changamoto alizozipitia Bi Maryam mpaka kujifungua mwanawe Isa ibn Maryam alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa atamu taslim. Tuendelee na maneno ya Ibn Kathir. Qala lahu kun fakan, Allah alitoa amri awe akawa. Wa rasulun min rusulihi, na Nabiyullah Isa ni mtume katika mitume wa Allah. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, na ni neno lake lililopelekwa kwa Bi Maryam. Anasema ai maana yake khalaqahu bilkalimati allati arsala biha Jibril alayhi salam ila Maryam, Allah alimuumba kupitia neno alilomtuma nalo Jibril kwenda kwa Maryam. Fanafakha fiha min ruhihi biidhni rabbih azza wa jalla fakana Isa biidhnihi azza wa jalla, akapulizia roho ya Isa akapatikana Isa kwa idhni ya Allah. Yakaendelea aliyoendelea, lakini ndio haya ambayo tumeelezea. Kwa hiyo hata Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam kuitwa kwamba ni roho ya Allah, maana yake amepuliziwa roho katika roho zilizoumbwa na Allah azza wa jalla. Hivyo hakuna maajabu katika uumbwaji wa Isa kama ambavyo hakuna maajabu katika uumbwaji wa Adam, na kama yupo wa kustaajabisha, maana yake hakika Adam wa kustaajabisha zaidi kuliko Nabiyullahi Isa. Ni kama vile wale wanaomfanya Isa kuwa ni Mungu au mwana wa Mungu wanaambiwa ikiwa kilichowapelekea mumuone Mungu au mwana wa Mungu ni jinsi alivyozaliwa na maajabu yaliyotokea, hakika aliyekuwa na maajabu zaidi katika upatikanaji wake ni Adam. Yeye hakuwa na baba wala hakuwa na mama. Sasa kama kuna kiumbe eti anastahiki kuabudiwa kwa sababu kaja kimaajabu duniani, basi muabuduni Adam. Lakini ikiwa yeye hastahiki kuabudiwa, mimbabi aula Nabiyullahi Isa asiwe na haki ya kuabudiwa, maana yeye kaumbwa kama alivyoumbwa Nabiyullahi Adam, ni kwa amri ya Allah Azza wa Jalla kuwa akawa. Thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhi. Yani mazungumzo kuhusiana na roho ni mazungumzo kidogo magumu, na wanachuoni wengi wanachukua tahadhari katika mlango huo. Taban hapa limetajwa neno roho, imetajwa roho, ilikuwa inapendeza angalau tuseme mawili matatu kuhusiana na roho, lakini ni mlango kidogo wa tahadhari, hasa tukirudi kwenye maneno ya Allah Azza wa Jalla, wayasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Kwa hiyo roho ni kitu kilichofichika, kama kitazungumziwa kinatakiwa kizungumziwe kwa tahadhari mno, kwa mujibu wa dalili zilizomo ndani ya Qur'an na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo kwa fursa hii nitasema tu mawili matatu. Hapa hatutakunjuka sana, maana ni mlango ambao pamesemwa mengi na wanasema wanachuoni mengi aliyosemwa pia hayana mashiko hivyo kuhusiana na roho. Mwisho wa siku kama alivyoulizwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuhusiana na roho, Allah akampa jibu, qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Taban tunanukuu maneno ya wanachuoni ambao tuna imani nao, tunaamini hata wakikosea hawakusudii hawa kutupoteza, inakuwa ni kule au kuteleza kibinadamu. Anasema Sheikh al-Islam Allah mrahamu, wa madhhabu as-sahabati wat-tabi'in lahum bi ihsan wa sa'iri salaf al-umma wa a'immati sunna, na madhehebu ya masahaba na wale waliowafuata kwa wema na wanachuoni wa kisunna, anna ruha, ni kwamba roho ainun qa'imatun binafsiha, ni kiumbe kinachojitegemea. Sawa sawa, wewe umeumbwa mwanadamu una kiwiliwili sijui una nini. Kwa hiyo kiumbe hichi roho ni kiumbe tofauti. Tufariqul badan, kinatofautiana na kiwiliwili. Watunaam wa tuadhab, roho inawezekana ikaneemeshwa, ikaadhibishwa au ikaadhibiwa. Laysat hiya albadan, na roho si kiwiliwili. Wala juz'un min ajzaihi, wala si kiungo katika viungo vya mwili wako. Kwa hiyo roho nini sasa? Taban nameeleza tu haya mambo kuonyesha kwamba roho ni kitu tofauti na kiwiliwili chako jinsi kilivyo. Viungo vyako wewe unavijua, una mkono, una pua, ndani ya tumbo unajua una nini una nini. Kwa hiyo roho si katika hivi ulivyo navyo, ni kiumbe naam, kinakuwa katika mwili wako, lakini hakina mahusiano na kiwiliwili chako. Kisha akasema wa amma qaulul qa'il, ama usemi wa msemaji, swali la muulizaji atakapouliza aina maskanuha min aljasadi, roho inakaa wapi katika kiwiliwili? Roho inakaa wapi katika kiwiliwili? Anasema jawabu litakuwa hivi, fala ikhtisasa liruhi bi shay'in min aljasad, roho haina sehemu maalum katika kiwiliwili, bal hiya sariyatun fil jasadi kama tasri alhayatu, Bali roho imeenea katika kiwiliwili kama ulivyoenea uhai. Yani uhai wako uko wapi? Madamu wewe ni kiumbe hai, ina maana kila kiungo kina uhai. Mpaka kucha ina uhai, ndio maana unapoikata inamea. Nywele ina uhai, unapoinyofoa itamea tena, ama unapoinyoa itamea. Kwa hiyo kama ambavyo uhai wenyewe umeenea katika kiwiliwili, huwezi ukasema uhai uko sehemu hii. Vile vile roho sariyatun fil jasadi, imeenea katika kiwiliwili cha mwanadamu. Qala fa inna alhayata, kisha akasema hakika uhai mashrutatun birruh, ili uwepo katika kiwiliwili chako ni lazima iwepo roho. Fa idha kanat arruhu fil jasadi, hivyo basi roho inapokuwa kwenye kiwiliwili, kana fihi haya, kiwiliwili kitakuwa na uhai. Wa idha faraqathu arruhu faraqathu alhaya, na roho inapotenganishwa na kiwiliwili uhai nao unatoweka. Kuna lugha unaweza ukazitumia kwamba roho ni kama vile injini, gari isiyokuwa na injini haiwezi kufanya kazi, kadhalika kiwiliwili ambacho hakina injini hakiwezi kufanya kazi. Lakini ni mfano tu wa kutengeneza uhai, japo injini inajulikana sehemu yake katika gari, lakini roho sehemu yake katika kiwiliwili iko wapi? Allahu Ta'ala a'lam. Kisha akaendelea kusema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika yale aliyosema, wa ruhul adami mubda'atun biittifaqi salaf al-umma wa a'immatiha wa sa'iri ahli sunnah, وقد حكى إجماع العلماء على أنها مخلوقة غير واحد من أئمة المسلمين. Na roho ni kitu kilichoumbwa kwa itifaki ya wema waliotangulia, na ameeleza zaidi ya mmoja kwamba roho ni kiumbe. Thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhihi, min arruhi allati khalaqaha Allah. Hapa kuna vitu viwili huwa vinachanganya, arruhu wan nafs, roho na nafsi. Ukija katika mauti, Allah anatueleza kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo nafsi inakufa. Kumbe nafsi ni nini na roho ni nini? Tukija kwenye hadithi ya Bara ibn Azib inaonyesha kwamba ili mtu afe ni lazima roho itolewe, lazima roho itolewe. Kwa hiyo kumbe roho haifi, roho huwa inatolewa, na roho inapotolewa ndiyo panapatikana nini? Kifo. Roho inatolewa, inawekwa kando, wewe unakuwa umekufa. Ikirudishwa, wewe unakuwa uko hai. Kwa hiyo roho haifi, roho inatolewa, lakini roho inapotolewa ndiyo nafsi inakufa. Kwa hiyo roho nini na nafsi ni nini? Ikhtalafa an-nasu fi dhalika, watu wamekhtalifiana kwa kweli katika hili. Wapo waliosema innahuma shay'un wahid, ni kitu kimoja. Roho na nafsi ni kitu hiki kimoja. Hiyo roho mara nyingine inaitwa nafsi, na hiyo nafsi mara nyingine inaitwa roho, na hii ni kauli ya kundi kubwa la wanachuoni. Waqala ba'dhum, na wengine wamesema huma mutaghayirani, hivi ni vitu viwili tofauti, yani arruhu shay wan nafsu shay'un akhar, roho ni kitu na nafsi ni kitu kingine. Lakini uhalisia ni kwamba lafdhi roho na lafdhi nafsi hutumika kwa maana mbalimbali. Mara nyingine hutumika kwa maana zinazofanana na mara nyingine hutumika kwa maana zinazoachana. Tunaelewana eh? Roho na nafsi ni lafdhi mbili ambazo hutumika kwa maana mbalimbali. Mara nyingine hutumika kwa maana zinazofanana na mara nyingine hutumika kwa maana zinazoachana. Mfano nafsi, katika maana ya neno nafsi kwenye matumizi ya lugha ya Kiarabu ndani ya Qur'an, mara nyingine nafsi hutumika kwa maana ya roho. Watu husema kharajat nafsuhu, Waarabu wanasema kharajat nafsuhu, wanakusudia nini? Kharajat ruhuhu, roho yake imetoka, lakini wanatumia neno nafsi. Wa minhu qawluhu ta'ala akhriju anfusakum, akhriju anfusakum, zitoeni nafsi zenu. Hapa nafsi kwa maana ya roho, sababu roho ndiyo inayotolewa wakati wa mauti.
Kwa hiyo akhriju anfusakum maanahu akhriju arwahakum. Kwa hiyo hapa roho imetumika, hapa nafsi imetumika kwa maana ya roho. Aidha katika matumizi ya nafsi, nafsi hutumika kwa maana ya dhati, dhati ya kitu, kitu chenyewe yani. Unaposema labda nimemuona fulani dhatahu, raaitu Muhammadan nafsahu, nimemuona Muhammad yeye mwenyewe. Kwa hiyo neno nafsi linatumika kwa maana ya dhati ya kitu. Wa minhu qawluhu ta'ala fa idha dakhaltum, inasemaje aya? Fasallimu ala anfusikum, jisalimieni nafsi zenu. Bimaana jisalimieni nyinyi wenyewe mnapoingia katika majumba yenu, jisalimieni nafsi zenu, bimaana jisalimieni nyinyi wenyewe. Katika maana ya neno nafsi pia linatumika kwa maana ya damu, nafsi kwa maana ya damu. Na hii ipo katika maneno ya wanachuoni wa fiqhi, ma la nafsu lahu saila, ma la dama lahu saila. Kadhalika ukija upande wa roho, roho nayo hutumika kwa maana kadhaa. Miongoni mwa maana za roho ni Qur'an, wahi wa Allah ulioteremshwa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qur'an nayo pia inaitwa roho. Qala Allah ta'ala wakadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina, farruhu huna bimaana alquran. Lakini pia neno ruh hutumika kwa maana ya Jibril alayhi salam, nazala bihi ruhu alamin, Jibril. Kwa hiyo kuna wakati roho na nafsi zinashirikiana katika maana na kuna wakati zinaachana katika maana, lakini iwe itakavyokuwa, kama kila kimoja kitaelezewa kwa kujitegemea, roho ni kitu tofauti na nafsi, ijapokuwa huwa zinashirikiana katika maana. Roho ndiyo kitu ambacho kikipatikana au kikiingia katika kiwiliwili cha mwanadamu, mwanadamu anakuwa hai. Kikitolewa, nafsi inakufa na mwanadamu anapoteza uhai. Lakini uhalisia na undani zaidi wa roho hakuna anayejua isipokuwa Allah azza wa jalla. Haya ni machache ambayo hayana shubha, nimeona niyaelezee kuhusiana na masala ya roho, wa illa yani habari ni nyingi zilizosemwa na wanachuoni, ijapokuwa bado zinahitaji kuhakikiwa na kutazamwa kwa jicho la utafiti. Katika kuumbwa kwa baba yetu Adam, ambaye naye pia akapuliziwa hiyo roho kama ambavyo na sisi pia tumepuliziwa roho. Katika yale yanayosemwa na ni muhimu ijapokuwa pia sio la kuchambua sana, kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambayo imeleta mushkila kwa baadhi ya watu, kama ambavyo hili neno kuwa Isa ni roho ya Allah limeleta mushkila kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo kuna hadithi ambayo inamzungumzia baba yetu Adam, nayo pia imeleta mushkila kwa baadhi ya watu. Inasemaje hii hadithi? Inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi, hakika Allah amemuumba Adam kwa sura yake. Kwa sura yake, kwa sura ya nani? Kwa sura ya Allah au kwa sura ya Adam? Hapa watu wameachana katika kuelewa maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban baadhi ya mashekhe wanasema hadithi kama hizi ambazo kidogo zinaweza zikaleta utata ni vyema zaidi kuziacha, lakini madamu utata upo, nafikiri ni vyema zaidi kuzizungumzia ili tutoe huo utata. Mnaweza mkawasikia pia baadhi ya Waswahili kwamba usimpige mtu usoni, maana sura ya binadamu ndo sura ya Mungu. Sawa sawa. Taban uso ni kiungo chenye kuheshimiwa, na kweli sheria imekataza kumpiga mtu kwenye uso. Lakini nini maana ya maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi? Kwanza tuafikiane, hakuna chochote kinachofanana na Allah. Laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Ikiwa hivyo ndivyo tunaamini sura ya Adam ni sura ya Adam. Adam hafanani na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hii kanuni inatosha tu tuseme kwamba sura aliyoumbwa nayo Adam si sura ya Allah.
Lakini unakuja mushkila, nini maana ya hii hadithi? Baada ya kuwa tumeafikiana kwamba Adam hafanani na Allah, maana Allah hafanani na yoyote katika viumbe vyake. Sawa. Nini maana ya maneno ya Mtume, inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi, hakika Allah amemuumba Adam kwa sura yake. Kwa sura ya nani? Kuna tafsiri nyingi. Miongoni mwa tafsiri, inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi, hakika Allah amemuumba Adam kwa sura yake, bimaana kwa sura iliyoumbwa na Allah azza wa jalla, akaumbiwa Adam hiyo sura. Kwa hiyo sura inaegemezwa kwa Allah kwa kuwa Allah ndiye aliyemuumba Adam kwa sura hiyo. Kuegemeza kiumbe kwa muumba wake. Tumeelewana? Kama ilivyokuwa roho. Roho inatoka kwa Allah, bimaana imeumbwa na Allah, na sura pia ya Adam imetoka kwa Allah, bimaana imeumbwa na Allah. Hii ni tafsiri. Tafsiri nyingine, inna Allah khalaqa Adama ala suratihi, wanasema dhamir yaudu ila aqrabil madhkur. Panapokuwa na dhamiri huwa inarudi kwa kile kitu kilichotajwa wazi kilicho karibu na hiyo dhamiri. Suratihi, hapa kuna hau dhamir, suratihi, hii dhamiri inarudi wapi? Liannahu la budda lidhamiri min aid, lazima dhamiri ipate rejea. Sawa sawa. Hii dhamiri suratihi, hii hau dhamiri inarudi wapi? Tunaangalia hiyo hadithi yenyewe. Inna Allaha, hapa jina la wazi lilotajwa ni Allah. Khalaqa Adama, amemuumba Adam ala suratihi. Kwa hiyo jina lililo karibu na hiyo dhamir ni Adam, wala sio Allah. Kwa msingi huu hii hadithi tunaifasiri hivi: inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi, hakika Allah amemuumba Adam kwa sura yake, kwa sura ya Adam mwenyewe. Kwa maana ya tatu, ili tuelewane, yani hiyo sura alionayo Adam hiyo imeumbwa na Allah. Inna Allaha khalaqa Adama ala surati, hakika Allah ni muumba Adam kwa sura yake. Ni Adam jinsi alivyo, muonekano wake na sura yake, hayo yote aliyeumba ni nani? Ni Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hadithi haina maana, si mbali wala ya karibu, kwamba eti Adam anafanana na Allah azza wa jalla. Abadan, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Roho ina mahusiano kadhaa na mwanadamu. Taalluqat ar-ruh bil badan. Roho ina mahusiano na kiwiliwili cha mwanadamu kuanzia pale anapokuwa mtoto kwenye tumbo la mama yake. Baada ya kumaliza siku 120 anapuliziwa roho. Na mwanadamu ambaye anaitwa mwanadamu ni yule aliyekamilika kiwiliwili na roho. Vikiachana kila moja kinapata jina lake. Roho inaitwa roho kujitegemea, na kiwiliwili itaitwa mwili. Lakini ili aitwe mwanadamu pawe na roho na pawe na nini? Pawe na kiwiliwili. Huyu anakuwa al-abdul mutakamil. Ndio maana wakati Allah anaizungumzia safari ya mtume ya al-Isra wal Mi'raj, baadhi wanachuoni wakasema bwana mtume safari hii alisafirishwa ruhan wa jasada, kiwiliwili kikiwa na roho yake. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema subhanalladhi asra bi'abdihi, ametakasika yule aliyemsafirisha usiku mja wake. Na ili aitwe mja ni lazima pawe na kiwiliwili na pawe na nini? Na roho kwenye hicho kiwiliwili. Kwa hiyo mahusiano ya roho na kiwiliwili katika maisha ya mwanadamu yana historia, yanapitia hatua kwa hatua. Yanaanzia pale anapokuwa kwenye tumbo la mama yake, baada ya kumaliza siku kadhaa anapulizwa roho, anapata uhai. Kabla ya hapo anakuwa hana uhai. Anazaliwa, anapozaliwa anaendelea kubaki na hiyo roho, anakuwa bado yuko hai. Akiwa katika huu hai kuna kulala, kuna kuamka. Kwenye kulala nako pia kuna mahusiano mengine tofauti ya kiwiliwili na roho. Alafu anakufa, bi maana roho inatolewa. Anapoingia katika maisha ya barzakh anarudishiwa roho yake. Alafu kuna kufufuliwa siku ya kiyama. Sasa ukiangalia hizi stage kwenye tumbo la mama, katika maisha ya dunia, kwenye maisha ya barzakh, wenyewe Waswahili wanasema maisha ya kuzimu, alafu maisha ya akhira. Hizi ni stage nne.
Kila stage inatengeneza utofauti katika mahusiano ya roho na kiwiliwili. Yaani mahusiano ya roho na kiwiliwili katika tumbo la mama ni tofauti na mahusiano ya roho na kiwiliwili juu ya mgongo wa ardhi. Mahusiano ya roho na kiwiliwili katika maisha ya barzakh ni tofauti na mahusiano ya roho na kiwiliwili katika maisha ya dunia. Mahusiano ya roho na kiwiliwili yaumul qiyama ni tofauti na mahusiano ya roho na kiwiliwili katika maisha ya kaburi. Wameeleza baadhi ya wanachuoni, mtu anapokuwa katika tumbo la mama yake, roho ina nafasi kubwa zaidi kuliko kiwiliwili. Mtu anapozaliwa, kiwiliwili kina nafasi zaidi kuliko roho. Nitakuja kueleza kwa nini. Baadhi ya wanachuoni wanasema, na mtu anapofariki akawa katika maisha ya barzakh, roho ina nafasi zaidi kuliko kiwiliwili. Na siku ya kiyama vyote viwili vina nafasi zinazofanana. Kwa hiyo ndo wanasema mahusiano ya kiwiliwili na roho yanakamilika na kufika kilele baada ya watu kufufuliwa. Mtu anapokuwa kwenye tumbo la mama yake anakuwa ni kiumbe dhaifu ambaye hajiwezi. Sawa sawa, ni kama vile mwili wake haujakalifishwa chochote. Roho ndio inafanya kazi zaidi pale. Mwili hauna kazi katika tumbo la mama zaidi ya kukua, zaidi ya kuhama hatua kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo anaonekana mchezaji mkubwa pale ni roho. Lakini mtoto akishazaliwa, naam, panakuwa na kiwiliwili na roho, lakini hasa anayefanya kazi kubwa zaidi ni hiki kiwiliwili, hata kama roho inakuwa iko ndani ya kiwiliwili. Ndio maana sisi tunahukumiana kwa mujibu wa yale matendo ya viwiliwili vyetu. Hakuna kuisingizia roho. Roho imekupa uhai ili wewe ufanye. Sasa mtu anapokufa, kesi wanasema inahusiana na roho zaidi kuliko kiwiliwili. Taban yote yanaendelea kuhusiana, lakini zaidi ni kipi? Unapokufa wanasema roho ni zaidi kuliko kiwiliwili. Wanatoa mfano, labda mtu anapokufa kiwiliwili chake chote kikachomwa, hakizuii kama ni wa kuadhibiwa aadhibiwe, kama ni wa kuneemeshwa aneemeshwe, kwa sababu kuna kiungo alikuwa na mahusiano nacho, nacho ni roho na roho yake ipo. Kwa hiyo kama wa kuadhibiwa ataadhibiwa, kama ni wa kuneemeshwa ataneemeshwa. Lakini inapofika siku ya kiyama, hivi viwili vinakuwa pamoja, kama ni adhabu pamoja 100%, kama ni neema vile vile pamoja 100%. Kuna itikadi kuhusiana na roho ambazo si itikadi sahihi. Kuna watu wanaitakidi tanasukhul arwah, kwamba hizi roho huwa zinahama. Yani mimi ninapokufa roho yangu haifi, taban haifi, lakini huwa inahama, inatoka labda hapa inapelekwa India, anapewa mtu mwingine. Sawa sawa, wenyewe wanasema roho huwa zinahama. Kwa hiyo anayekufa hapa baada ya miaka 100 atapatikana huyu katika nchi nyingine, kama ni Colombia au kama ni Malaysia au kama ni wapi, roho yake imehama ikatafuta kiwiliwili kingine ikaingia. Lakini hadha la yasihu bihali, sababu kwa mujibu ilivyokuja kwenye hadithi, roho inatolewa alafu inarudishwa kwa mwenye roho yake. Inapotolewa inapandishwa juu. Kama ilikuwa ni roho ya mja mwema, inafunguliwa milango inaenda hadi mbingu ya saba, alafu inarudishwa kwenye kile kiwiliwili. Kama ni ilikuwa ni roho ya mtu muovu, hata mbingu ya kwanza haifunguliwi, inarudishwa tena kwa kuporomoshwa, inaingizwa katika kile kiwiliwili. Ndio maana vile vile imekuja kwenye hadithi kwamba mtu anapozikwa watu wakageuka wanarudi majumbani, yule aliyezikwa anasikia sauti za miguu ya wale wanaoondoka katika wale waliokuja kumzika. Hapo tena anakalishwa, wanakuja malaika wanamuuliza, anakuwa katika maisha mengine tofauti na yale maisha ya duniani, lakini kilichothibiti ni kwamba roho yake inarudishwa kwenye kiwiliwili chake. Masala ya kuwa roho ya huyu inahama inakwenda kwa huyu, roho ya huyu inahama inakwenda kwa yule, hili halijathibiti. Lakini ni katika yale mengi yaliyosemwa kuhusiana na roho, na tuliahidi kwamba hatutakunjuka sana huko, tunatoa tu tambihi, maana haya ni katika mambo ambayo yana umuhimu na baadhi wanaitakidi itikadi isiyokuwa ya sawa. Thumma sawahu Kisha akamweka sawa sawa mwanadamu, sawa awe ni baba yetu Adam au mwendelezo wa kizazi chake. Wanafakha fihi min ruhihi, akapuliza katika kiwiliwili cha huyo mwanadamu roho ya Allah, bimaana iliyoumbwa na Allah. Waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, kisha Allah akakuumbieni, akakujaalieni as-sam'a, usikivu, kusikia, wal absara, na macho ili muweze kutazamia, wal afida, na nyoyo ili muweze kuzingatia na kuelewa. Hapa kuna kitu wataalamu wanasema kinaitwa iltifat. Iltifat ni kuhamisha mazungumzo kutoka kuwa yalikuwa yanaelekezwa kwenye mtu wa kwanza, labda yakaelekezwa kwenye mtu wa pili, au yalikuwa yanaelekezwa kwenye mtu wa pili yakaelekezwa kwenye mtu wa tatu, au yalikuwa yanaelekezwa kwenye mtu wa tatu yakarudishwa kwenye mtu wa kwanza. Maana dhamira za mazungumzo siko tatu, mtu wa kwanza, wa pili na mtu wa tatu. Nimekula, unakula, amekula. Kwa hiyo kuhamisha mazungumzo wanasema wanachuoni inaitwa al-iltifat, na hii ndani ya Qur'ani iko nyingi sana. Miongoni mwa sehemu hizo ni katika aya hii. Tuisome vizuri ili tuelewe iltifati nini na iko wapi. Thumma sawahu, hapa inazungumziwa nafsi ya tatu. Thumma sawahu, kisha Allah akamweka sawa mwanadamu. Ni kama vile kinazungumziwa kitu ambacho hakipo hapa. Wanafakha fihi, na akapuliza kwenye hicho alichokiweka sawa, min ruhi, katika roho yake. Alafu waja'ala lakum, akakuumbieni nyinyi, sio hiyo roho tena, wala sio hicho kiwiliwili. Hajasema thumma sawakum wa nafakha fikum min ruhihi waja'ala lakum as-sam'a, bali ameanza na nafsi ya tatu alafu akaja katika nafsi ya pili. Thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhi waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida. Kwenye kuumbiwa masikio, sijui macho na nyoyo, tukaelekezewa mazungumzo moja kwa moja. Hapa kuna hikma kama walivyosema wanachuoni. Qalu wan-nuktatu fi dhalika, nasiri katika hili, anna al-khitaba inma yakunu ma'a al-hayy, mazungumzo siku zote yanaelekezewa aliye hai. Falamma nafakha fihi ruha, baada ya kuwa Allah amempulizia roho mwanadamu, ameshapata uhai, akaanza kumzungumzisha moja kwa moja. Waja'ala lakum as-sam'a, akakuumbieni usikivu, wal absara, akakuumbieni macho, wal afida, na nyoyo. Bimaana tayari sasa hivi mnaweza kuelewa. Ndio maana mazungumzo yanahamishwa kutoka kwenye nafsi ya tatu ambayo haikuwepo, yanaletwa kwenye nafsi ya pili, baada ya kuwa tayari binadamu ameshapata uhai, sasa anazungumzishwa. Lao ingelikuwa thumma sawakum wa nafakha fikum min ruhi, yani tunazungumzishwa kitu ambacho hatukuwepo hata. Maana tulikuwa ndio katika matumbo ya wazazi wetu au baba yetu Adam alikuwa ndio dongo, bado hajapuliziwa roho. Kwa hiyo Allah akazungumza katika kutuelezea kwamba kipindi hicho mlifanyiwa 1 2 3 4 5, lakini baada ya kupuliziwa roho mkawa mnazungumzishwa moja kwa moja. Waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo ni kama vile umefika wakati sasa tunatakiwa tuzingatie kupitia macho tulionayo, masikio tulionayo na nyoyo tulizonazo katika vifua vyetu. Waja'ala lakum as-sam'a, na Allah akakuumbieni usikivu. Na hii lamu wanasema wanachuoni ni lamu lintifaa. Lakum, amekuumbieni ili mnufaike na hivi vitu alivyokuumbieni. Waja'ala lakum as-sam'a, amekuumbieni usikivu ili mpate kunufaika kupitia huko kusikia kwenu. Na katika kunufaika kupitia masikio ni kuyasikiliza yale ya kheri, zikiwemo aya za Qur'an na maneno mazuri yapendwayo na Allah Azza wa Jalla yaliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal absara, na Allah akakuombieni Macho litubsiru alayati alkauniya almushahada, ili kupitia hayo macho muone aya na alama zinazoonyesha uwepo wa Allah azza wa jalla na ukubwa wa uumbaji wa Allah azza wa jalla. Wal afida, lakini pia akakuumbieni nyoyo. Moyo ni sehemu ya kuzingatia, maana moyoni ndipo palipo na akili. Tumeelewana? Moyoni ndipo kwenye nini? Kwenye akili. Kwa hiyo tumepewa macho tutazame, tuzingatie. Tumepewa masikio tusikie, tuzingatie. Tumepewa nyoyo tupate kufahamu na kuelewa. Wanasema alqalbu huwa mahallu alaql, lahum qulubun la yaqiluna biha. Kuna tofauti ya akili na kuna tofauti ya ubongo. Ubongo uko huku, akili iko huku, ijapokuwa vina ushirikiano katika kuyaelewa mambo, lakini sehemu ya kuzingatia ni wapi? Ni katika moyo. Ndio maana moyo ndio kila kitu katika kiwiliwili cha mwanadamu. Hii wanasema wanachuoni ni milango ya ufahamu ambayo Allah ametuumba na hii milango ili iwe njia ya kumtambua yeye Allah azza wa jalla. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Allah amekutoweni katika matumbo ya wazazi wenu hamna chochote mnachokijua. Kwa hiyo hakuna aliyezaliwa na maarifa. Matapeli wale Sheikh Sharifu. Adatan mtu anazaliwa la ya'lamu shay'a, alafu anajifunza. Sasa kwenye kujifunza kuna wale wanaojifunza haraka, kuna wale wanaojifunza kuchelewa. Sasa nafikiri kuna vile vitoto vilivyozaliwa vikawa vyepesi kwenye kujifunza, watu wakasema vimezaliwa vinajua kila kitu. Hapana, mtu anajuzwa kitu hata kwa njia ya wahi baada ya nini? Baada ya kuzaliwa. Waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida. Kwa hiyo Allah ametutoa katika matumbo ya wazazi wetu, hatujui kitu, lakini akatupa njia za kumtambua yeye Allah azza wa jalla. Katupa macho, katupa masikio, katupa nyoyo. Yoyote ambaye hatatumia hii milango ya ufahamu kumfahamu Mola wake, huyu atakuwa amekula hasara, na ni sawa na mtu ambaye aliishi duniani bila moyo, bila masikio, bila macho. Na ndicho kitakachokuwa kilio cha waja waovu wanapotumbukizwa katika moto. Waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir fa'tarafu bidhanbihim fasuhqan li ashabi as-sa'ir. Watasema lau tungelikuwa tuna akili, nyoyo za kuzingatia, au lau tungelikuwa tunasikia, usikivu wa kuzingatia, ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingekuwa katika watu wa motoni. Taban akili walikuwa nazo, macho walikuwa nayo, masikio walikuwa nayo, lakini madamu hivi vitu hawajavitumia katika haki kumtambua Allah azza wa jalla, havikuwa na faida na wao katika maisha ya dunia. Katika suratul Araf Allah azza wa jalla anawazungumzia watu ambao walikuwa na masikio hawajayatumia kusikiliza haki, macho hawajayatumia kutazama haki, na nyoyo hawajazitumia kuizingatia haki, kwamba hawa watu ni watu ambao hawana maana. Kisa kinaanza, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytan fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath dhalika mathalu alqawmi alladhina kadhabu biayatina faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun saa mathalan alqawmu alladhina kadhabu biayatina wa anfusahum kanu yadhlimun man yahdi Allahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil faulaika humul khasirun. Alafu walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Hii aya inatangaza hatari nyingine kwa yule ambaye hatazitumia vyema hizi neema za Allah azza wa jalla. Allah anasema tumeuandaa moto wa Jahannam kwa ajili ya viumbe wengi watakaoingia. Wana nini hao watu wa motoni walioandaliwa huo moto? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini hawaelewi kupitia nyoyo zao wakazingatia. Nyoyo zao zimeghafilika, zinashughulishwa na mapambo ya dunia.
Hawatumii nyoyo zao kuzingatia, kutafakari, kuyafahamu mambo wakamjua Allah azza wa jalla. Walahum a'yunun, lakini pia wana macho, la yubsiruna biha, hawaoni kupitia macho yao, hawaioni khairi, hawaioni haki, macho yao hayana msaada. Walahum adhanun, wanayo masikio, la yasmauna biha, lakini hawasikii kupitia masikio yao kuisikia haki na kuifuata. Ulaika, hawa watu, kal an'ami, wao ni kama wanyama, bal hum adall, bali wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Maana mnyama kapewa moyo, kapewa macho, kapewa masikio kwa ajili ya matumizi fulani na akanufaika na hivyo viungo. Kapewa macho ili aone, na kweli aona. Masikio asikie, anasikia. Yeye hakuumbwa ili asikilize Qur'ani, aone, sijui atambue ukubwa wa Allah, la. Kapewa hivi viungo kwa matumizi ya kawaida kavitumia, lakini wewe umepewa kwa matumizi ya ziada ukavitumia kama mnyama, madamu maandalizi yako si ya kinyama nyama. Kwa hiyo mnyama anakuwa bora kuliko wewe. Maana mnyama katumia katika matumizi elekezi, wewe hujatumia katika matumizi elekezi. Ulaika kal an'ami bal hum adall, bali hawa wamepotea zaidi kuliko wanyama. Hapa ndio wanachuoni wakadodosa kitu, wanasema Allah kaumba malaika, kawapa akili, akawanyima matamanio, akili za kuelewa mambo. La yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Akamuumba mwanadamu akampa matamanio na akili, kapewa viwili. Alafu akamuumba mnyama akapewa matamanio, akanyimwa akili kama ile alionayo binadamu. Taban mnyama ana hidaya, hadahu Allah ila ma yasluhu lahu, lakini hana akili ya kujua haki na batil wa ghairi dhalik. Ana yale maarifa ya msingi tu kwamba natakiwa niishi hivi, niende hivi. Ndio maana maisha yake hayaendi kwa akili kama akili ya binadamu, yanaenda kwa akili inayoendana na yeye mnyama mwenyewe. Kwa hiyo tunasema mnyama kapewa matamanio, lakini hajapewa akili kama aliyopewa mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu kazungukwa na viumbe viwili, chini kuna mnyama alafu juu kuna malaika. Allahu aalam. Wapo wanaosema ikiwa akili yake ataitumia kuongoza matamanio yake atakuwa ni bora kuliko malaika, na ikiwa matamanio yake atayatumia kuiongoza akili yake atakuwa dhalili kushinda mnyama. Thumma radadnahu asfala safilin. Lakini haya maneno ameyatoa kwenye maneno ya Allah, ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Bimaana mwanadamu akiharibu anakuwa chini ya mnyama, akifanya vizuri anakuwa juu ya malaika katika malipo. Maana malaika ameumba viumbe maalum kwa ajili ya kumtii Allah, wala hawajapewa mtihani kama mtihani aliopewa binadamu. Kapewa akili ya kutambua, akapewa nafsi yenye matamanio. Kwa hiyo kipi kitakiongoza kipi? Na inavyotakiwa akili yake inayoongozwa na sheria ndiyo inayotakiwa kuongoza matamanio yake. Akigeuza kwamba matamanio yako juu, akili iko chini, faqad dhalla wa khasira wa halak, huyo anakuwa amepotea, amekula hasara na ameangamia. Wanachuoni wa malezi, yani ilmu al-ajinna, wala sio malezi, biology kwa ujumla, wanasiri na wao eti wamevumbua kwenye haya maneno ya Allah azza wa jalla. Wanasema hadha tartibu alladhi jaa bihi alquran, huu taratibu huu ambao umekuja ndani ya Quran, waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Kwanza yametajwa masikio, alafu yakatajwa macho, alafu ukatajwa moyo. Wanasema huu utaratibu unaelezea pia kile kilichothibiti kutoka kwa madaktari kwamba mtoto baada ya kuzaliwa kwanza huanza kusikia, haoni, anasikia kwanza. Baada ya wastani wa siku 3 anaanza kuona. Baada ya muda ndio moyo wake unaanza kufanya kazi, kutambua kwamba hili zuri na hili sio zuri. Baada ya takriban miaka 7 ndo anaingia kwenye umri wa nini? Wa tamyiz. Imekaa hivyo kweli?
Yaani mtoto akizaliwa kwanza anaanza kusikia kabla ya kuona, alafu ndio baada ya muda anaanza kuona. Imekaa hivyo jamani? Au watoto wetu huwa tuwakagui? Na mtoto anaanza kusikia kabla ya kuona. Mtoto anaanza kusikia kabla ya kuona, si ndio? Ndio maana pia kuna ile habari ya kumwadhinia mtoto. Kama ingekuwa hasikii, hiyo adhana ingekuwa haina faida. Lakini akizaliwa tu pale kabla ya kusikia chochote, imekuja kwenye baadhi ya riwaya, ijapokuwa zina maneno, lakini ni jambo ambalo wanachuoni wamelikuwa wanalifanya. Unamwadhinia mtoto kwa sauti ya chini, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la, sauti ya chini. Kwa nini wanasema katika hikma, ili iwe sauti ya kwanza kuingia katika masikio yake ni huu utajo wa Allah na tangazo la ukubwa wa Allah. Kisha baada dhalika unapita muda, mtoto anaanza kuona, kwenda kwenda miaka 6 mingapi, ndio anaanza kujua kwamba hili silo, hili ndilo, hili zuri, hili baya, wa hakadha. Kwa hiyo jinsi Allah alivyoratibu ndivyo maumbile ya mwanadamu yalivyo pia. Ikiwa hivyo ndivyo, unarudi kuanzia huku awali, tangu alipoanza kumuelezea Adam, wa bada khalqa al-insani min tin. Kwa hiyo binadamu wa kwanza aliumbwa kutokana na udongo. Thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Huyu wa pili tone la maji, maji dhalili. Thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhi. Katika hivi vya nje, wa ja'ala lakumus sam'a, anaanza kusikia kwanza, wal absara, alafu kuona, wal afida, alafu anakwenda katika kuutumia moyo wake kuyaelewa mambo. Ha huna sirrun akhar. Hapa wanasema kuna siri nyingine. Waja'ala lakumus sam'a. As-sam'u ni masdar, ni jina hili. Ni kule kusikia kwenyewe kunaitwa as-sam'u, kusikia. Na kiungo ambacho tunatumia ili tusikie kinaitwa nini? Sikio, al-udhun, sikio. Kwa hiyo kupitia sikio tunasikia. Na kilichotajwa hapa ni kusikia, sio sikio. Ijapokuwa mara nyingine panaweza pakatajwa kusikia na muradi ni sikio, na panaweza pakatajwa sikio na muradi ni kusikia. Lakini hapa kumetajwa kusikia, as-sam'u, kusikia. Lakini kwenye kuona pakatajwa nini? Macho, al-absar. Na huku kwenye kuzingatia pakatajwa moyo, al-afida. Na al-absar ni jam'u basar, ni wingi wa macho, ni wingi, umoja wake ni jicho. Kwa hiyo pametajwa macho kwa wingi. Al-afida ni jam'un mufraduhu fuad, moyo, mioyo. Kwa hiyo kilichotajwa hapa ni mioyo kwa wingi. Kwa hiyo kusikia kukatajwa kwa masdar tena al-mufrad, lakini kuona na kuzingatia pakatajwa kile kiungo alafu kwa wingi. Tunaelewana hadi hapo? Hapa wanasema kuna siri. Wasirru fi dhalika qalu lianna as-sam'a quwwatun wahida wa laha mahallun wahid wa huwa al-udhun wala ikhtiyara fihi. Kwa sababu kusikia inatumika nguvu moja ambayo inapitia kwenye sikio, na mtu kwenye kusikia huwa hana khiari. Sauti itafika tu unayoipenda na usiyoipenda, na huwezi ukaizuia. Hata ukisema sizingatii, lakini kelele zitafika. Kwa hiyo kwenye kusikia huna khiari ya kuchagua sauti za kusikiliza, madamu hizo sauti zinasikika kupitia tu sikio lako, abadan. Utafanya moja kati ya wili, utalifumba hilo sikio kupitia mkono, sio lenyewe, kupitia, au utaweka kitu, lakini kuliziba lenyewe automatic sio maumbile. Kwa hiyo sauti zitaingia, na kama hutaki kuzisikia nenda mbali na hiyo sehemu ambayo kuna sauti. Tofauti mfano na kuona. Kwa kuona tunatumia jicho, Na una khiari ya kuchagua hiki naona au sioni. Kama ukitaki unafumba jicho, kama ukitaki unaangalia kando. Yani amri ya jicho iko kwenye jicho lenyewe. Unaweza kuligeuza hivi, kuangalia chini, kuangalia juu, kulifumba, una khiari hiyo. Kwa hiyo kweli jicho linaweza kuona vingi, lakini una uwezo pia wa kulizuia lisione vingi. Tena uwezo wenyewe ni wa moja kwa moja. Sikio huna uwezo huo mpaka ufanye kitu cha ziada. Yaani mfano sasa hivi ipite ngoma hapo, watu wanapiga ngoma. Ili tusisikilize hiyo ngoma tunatakiwa tufanyeje? Tutaipuuza tu, lakini sauti itakuwa bado inakuja. Labda tutajielekeza zaidi hapo kwenye darsa, lakini zile kelele itakuwa tunaendelea kuzisikia hata kama zitakosa maana kwenye masikio. Otherwise tu tutumie mikono sasa kuziba masikio yetu, au tutafute kitu kingine tuweke kwa juu. Yajaluna asabi'ahum fi adhanihim. Lakini njoo kwenye jicho, amepita mwanamke pale yuko uchi, tunafumba tu macho basi humuoni tena, yani maana hutosikia harufu yake kupitia macho yake kupitia macho yako, wala hutomuona kwa sababu tayari umeshafumba macho. Kwa hiyo macho au kifaa cha kuonea kimetajwa kwa wingi kwa sababu kinaweza kuona vingi, lakini pia kina uwezo wa kujicontrol. Tofauti na sikio, sikio linaweza kuona vingi, lakini halina khiari ya kuchagua sauti. Hata ikichagua sauti moja, nyingine itabaki kuwa ni kelele na itafika, isipokuwa kwa kiwango baki cha ziada. Kadhalika moyo una khiari katika kuelewa na kudiriki jambo. Inawezekana hili moyo ukalitia maanani na hili ukalipuuza. Nisikilizeni vizuri tuelewane. Kwa hiyo hapo nakuomba uniandalie moyo wako kwamba hili linalokuja litie moyoni. Ukiamua kunipuuza khalas. Kwa hiyo hata katika moyo kumbe una khiari kwamba hili ni la kutia moyoni, hili si la kutia moyoni. Katika kutazama una khiari, hili la kutazama, hili si la kutazama, kupitia jicho lako tu. Kwenye kusikia unayo khiari, lakini inayotegemea vitu vingine vya ziada. Kuziba sikio lako, kujitenga ukakaa mbali na hiyo sauti. Kwa hiyo anasema baadhi ya wataalamu, wallahu aalam, kwamba jinsi Allah azza wa jalla alivyovitaja hivi viungo, kwenye kusikia akasema as-sam'u kwa kutumia masdar, lakini kwenye kuona na kuzingatia akakitaja kiungo, alafu akakitaja kwa wingi kwa maana hii ambayo tumeieleza. Waja'ala lakum as-sam'a, Allah amekujalieni usikivu, kusikia, wal absara, na macho ili muone, wal afida, na nyoyo ili mzingatie. Kilichotokea, qalilan ma tashkurun, qalilan ma tashkurun. Inawezekana hii qalilan ma tashkurun inapinga kabisa kwamba wanadamu hawana shukrani. Abara anil qillati bil adam, ametaja kitu kwamba ni kidogo, lakini kusudiwa ni kwamba hakuna kabisa. Au inawezekana maana yake ndiyo hiyo iliyotajwa, qalilan ma tashkurun, kwamba shukrani mnayomshukuru Allah azza wa jalla ni shukrani ndogo, haiendani na kile mlichoneemeshwa. Qalilan ma tashkurun, mithla qawlihi ta'ala wa qalilun min ibadi ash-shakur. Inawezekana pia ikawa ina maana hiyo, ni wachache mno katika waja wangu ambao ninapowaneemesha wananishukuru. Na haya yote yapo, yani wapo ambao wameneemeshwa wakamsahau aliyewaneemesha wakakosa shukrani, wapo hao. Na hakika katika maana ya kukosa shukrani ni kuzitumia neema za Allah matumizi ambayo Allah hajaelekeza na wala hayaridhi, huku ni kukosa shukrani. Kwa hiyo wapo ambao Allah kawaneemesha na hawana shukrani. Pia maana ya pili ina kundi lake, wa qalilun min ibadi ash-shakur, wapo wale ambao wameneemeshwa lakini shukrani yao ni ndogo, haifanani na kiasi cha neema walizoneemeshwa. Aina au maana ya tatu, qalilan ma tashkurun, ni ile inayoungana na aya nyingine, wa qalilun min ibadi ash-shakur, Bimaana wapo wenye kushukuru, lakini wenye kushukuru ni wachache zaidi kuliko wale wasiokuwa na shukrani. Allah tujalie miongoni mwa hao wachache wenye kumshukuru kwa neema alizowaneemesha. Hapa tunafunguliwa mlango mwingine wa kuizungumzia shukrani. Hii ni habari nyingine, lakini madamu tuna nia ya kuimaliza hii aya, tumalizie kwa kuyasema mawili matatu katika mlango wa shukrani, maana muda pia umesha taraddad. Tunaposema kushukuru ni neno ambalo linaeleweka, na shukrani inaanzia kwenye moyo, inakuja kwenye ulimi, alafu inadhihiri kwenye matendo. Kushukuru kwa moyo ni kukiri wema juu ya yule ambaye amekuneemesha hiyo neema ulionayo. Allah amekupa neema hizi ya sam'u wal basar wal fuad, ukiri kwamba hizi neema zinatoka kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Lakini pia kushukuru neema kuna kuja kwenye hatua ya pili ya kutamka kwa ulimi wako. Angalau usipinge kwa ulimi kwamba hizi neema zinatoka kwa Allah. Isifike wakati ukajivunia kwamba mimi ndo mimi, hivi nilivyoumbwa ndo hivi hivi. Hapana, aliyekuumba hivyo ni Allah. Kwa hiyo walau kwa ulimi wako mshukuru Allah azza wa jalla jinsi alivyokuumba ukawa una neema hizo. Lakini ukweli wa shukrani na kilele cha shukrani ni kuzitumia hizo neema katika kumwabudu Allah azza wa jalla. Kila neema uliopewa ni mlango katika mlango wa ibada. Macho ni mlango katika mlango wa ibada. Yani kuna ibada unaweza kuzifanya kupitia macho yako. Masikio ni mlango katika mlango wa ibada. Moyo ni mlango katika mlango wa ibada. Kwa hiyo matumizi sahihi au namna sahihi ya kumshukuru Allah azza wa jalla kwa neema alizotuneemesha ni kuzitumia katika kumwabudu yeye. Na ndiyo tafsiri ya shukrani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afala akunu abdan shakura. Alipokuwa anasimama usiku mpaka miguu yake inavimba, akaulizwa kwa nini ile hali umesamehewa madhambi yako yaliyotangulia na atakayokuja, akasema hivi nisiwe mja mwenye shukrani, namshukuru Allah kwa hii neema aliyonipa. Shukrani. Hakika anayeutendea haki mlango wa shukrani, ulimi wake hauwezi kukauka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala. Anasema Allah anapokujalia khairi fulani ukamshukuru, kule kumshukuru nako ni khairi, kunahitajia shukrani. Na hiyo shukrani ya pili nayo ni neema, inahitajia shukrani. Kwa hiyo kila shukrani inahitajia shukrani. Mwanadamu wakati wote atakuwa katika shukrani kumshukuru Allah. Yani ukisema alhamdulillah alladhi an'ama alayya bi ni'mati alislam, hiyo alhamdulillah ni neema. Yani mpaka umekuwa na akili ya kumshukuru Allah ni neema. Hiyo shukrani nayo inahitajia nini? Shukrani. Na hiyo shukrani ya pili inahitajia shukrani, na shukrani ya tatu inahitajia shukrani. Maana hadha alkalam, anayemtambua Allah na yule ambaye ni mkweli katika kumshukuru Allah hakatiki katika ibada. Ndio maana haya maneno kwamba kila shukrani inahitajia shukrani. Allah azza wa jalla ametuahidi ndani ya Qur'an, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid, ikiwa mtanishukuru nitakuzidishieni katika kile mlichonishukuru. Na kila Allah anapokuzidishia, si ndio unaendelea kumshukuru na yeye anaendelea kukuzidishia. Ndio taratibu wa Allah, na ndio maana ya hii aya, la in shakartum la azidannakum. Kwa hiyo anayetafuta nyongeza na ziada aendelee kumshukuru Allah kwa maana ya ukweli ya kumshukuru. Niwape mfano mmoja tu kwa kumalizia. Katika neema ambazo Allah amewaneemesha baadhi yetu ni kuwafanyia sahali kukihifadhi kitabu chake. Na katika namna ya kumshukuru Allah kwa yule aliyepewa neema hiyo ni kuisoma sana Qur'an, ni kuifanyia kazi Qur'an, ni kuishi kama Qur'ani inavyomtaka aishi. Na yule ambaye atayaweza haya, hii shukrani ataiweza, hakika Allah anambariki katika maisha yake. Fanyeni hilo wala msijaribu. Katika vitu ambavyo ni sababu ya kubarikiwa katika maisha ni kuing'ang'ania sana Qur'an. Ahlul Qur'an Allah ametangaza kuwaongezea fi dunya wa fil akhirah. Katika nyongeza Allah anawainua fi hadhihi dunya na atawainua يوم القيامة.
Ahlul Quran ndio ahlullahi wa khassati. Lakini ni wapi? Ni wale ambao wanaijua Quran wakaitafsiri katika maisha yao, wanaisoma hawaihami, wanaifanyia kazi hawaipuuzi, na wanaifundisha. Ndio maana tunaelezwa ndani ya Ramadhan kwamba wema waliotangulia kina Imam Shafi walikuwa wanahitimisha Quran mara 60. Unastaajabu kaifa dhalik? Wallahi inawezekana kwa yule ambaye Allah atambariki katika umri wake, katika maisha yake, jinsi na yeye anavyoonyesha shukrani ya kuitambua Quran. Ni mfano tu kwa wale waliobeba Quran, lakini kila mmoja kuna neema ameneemeshwa na Allah Azza wa Jalla. Mshukuru Allah katika hicho alichokuneemesha, hakika utayaona matunda jinsi Allah anavyokuongezea zaidi na zaidi. Wanatueleza wema waliotangulia jinsi walivyomshukuru Allah kwa neema ya nguvu walizowapa ujanani mwao. Allah aliendelea kuwapa nguvu hata utu uzimani mwao. Mmoja katika wanachuoni amefika umri wa miaka 60 lakini anaonekana bado ana nguvu. Anaulizwa, imekuwaje wewe umri huu bado unatembea, mgongo umesimama, macho yanaona? Akasema, ujanani mwangu niliutumia mwili wangu katika kumwabudu Allah na kumtii Allah, ndio maana Allah akanipa badala ya nguvu zile nilizotumia ujanani akanipa uzeeni. Yani kila neema uliyopewa itumie vizuri, utaona matunda yake, utaona matokeo yake. Kila neema hapa tumetajiwa tu macho, sijui masikio pamoja na moyo, lakini kila neema uliyopewa itumie vizuri, haitatokea wewe kujuta. Na kuitumia vizuri ndiyo maana ya shukrani. Waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Shukrani yenu ni shukrani chache, lakini mnachotakiwa kufanya kwenye hizi neema ni la'allakum tashkurun. Allah amewapa hizi neema ili muweze kumshukuru. Thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhihi. Tunahitimisha na tarjama kama tulivyoanza na tarjama. Thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhihi, kisha Allah akamweka sawa mwanadamu katika kumuumba, akakamilisha uumbaji wake. Wa nafakha fihi min ruhihi, kisha akapuliza katika kiwiliwili chake roho itokayo kwake. Waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida, kisha Allah akakuumbieni nyinyi usikivu, macho pamoja na nyoyo. Qalilan ma tashkurun, hakika shukrani mnamshukuru Allah ni shukrani chache mno, hailingani na ukubwa wa neema mlizoneemeshwa na Allah azza wa jalla. Tunamwomba Allah tujalie miongoni mwa wale ambao watamshukuru yeye shukrani ya kweli. Allah atufungulie milango ya kheri, atupe taufiki kumshukuru katika yale aliyoturuzuku na kutujalia. Naktafi al-yawma bihadha al-qadr. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Jana tuliahidiana kwamba leo tutatoa nafasi ya maswali, lakini leo ndio tumeenda mbele zaidi kuliko tulivyotarajia. Madamu ni aya moja moja, tukisema kesho tutatoa nafasi ya maswali panapo majaliwa, tunakuwa bado hatujachelewa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.